Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Mtazamaji wa AsaloTV Online, ni kusalimu tena kwa siku hii ya leo na nikukaribishe kwenye kipindi cha Ushuhuda ambapo utaenda kusikiliza kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Na niko na mchungaji hapa, ataenda kujitambulisha baadaye na atatuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo Mungu ameweza kumsaidia kwenye maisha yake. Kumbuka tumekuwa tukikuletea simulizi au shuhuda mbalimbali ya watumishi wa Mungu ili kujua kwamba ni wapi Mungu alipowatoa, ni kwa namna gani pia wanaendelea kumtumikia Mungu huko walikotoka. Lakini leo niko na mchungaji hapa, yeye alikuwa Muislamu lakini kwa sasa ni askofu. Kwa hiyo baadaye utaenda kumsikiliza yeye amewezaje kutoka kule hadi kuwa mchungaji. Mambo yote hayo utapata kupitia AsaloTV Online. Usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel hii, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapoweka. Jina langu ni Abel Saidi Lowassa. Moja kwa moja ni msalimu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Nashukuru Mungu.
Ehe.
Mungu akubariki sana.
Amina. Hapa ni mchungaji kutoka ni Mbeya.
Yes.
Kutoka Mbeya moja kwa moja nimekutana na pastor hapa akituambia historia ya maisha yake. Kwa hiyo hata nawe ambao unahitaji kuwasiliana nasi kuhusiana na ushuhuda, najua wako wengi ambao wanahitaji kuzungumza pamoja nami ili nao waweze kuzungumza kuhusiana na ushuhuda wao. Unaweza ukanitafuta mimi Abel Saidi Lowassa kwa namba 0765 01 29 33, 0765 01 29 33. Utanipata moja kwa moja na nitafika hapo ulipo tukizungumza, ili basi kuja kuzungumza yale ambayo Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Niko na pastor ambaye ni bishop pia kutoka Mbeya akituambia kuhusiana na historia ya maisha yako. Karibu sana.
Asante sana.
Amina.
Shalom, shalom. Ninawasalimu kupitia jina la Mfalme Yesu Kristo. Kama alivyosema mwandishi, mimi kwa kweli naitwa Pastor Rehema, lakini ni Bishop makamu kutoka mkoa wa Mbeya. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya nafasi na kibali hiki ambacho nimekipata ili tuweze kushiriki pamoja kutokana na yale maisha ambayo nimeyapitia. Mimi historia yangu ni kuanzia nikiwa na umri mdogo. Wakati nina umri kama sikosea miaka 13 mpaka 12, ni wakati ndo naanza kupata fahamu kwamba baba yangu ni nani na mama yangu ni nani. Baba yangu wakati napata fahamu, baba yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji na asili yake ni Tabora, na mama yangu yeye ni asili ya pale Mbeya, na tumezaliwa Mbeya wilaya ya Mbarali na tumesoma pale. Katika hayo maisha ya kuanza kuyagundua nikiwa mdogo kwamba baba yangu ni mganga wa kienyeji lakini ni Muislamu. Mama yangu alibadilisha dini kutoka Roman kwenda Uislamu kwa sababu alikuwa ameolewa na huyo baba yangu. Na sasa na chanzo chake cha kuolewa kwamba alikuwa anaumwa. Sasa mamake mzazi akampeleka kwa mganga kutibiwa, na kwa maelezo kwamba alikuwa anaumwa sana. Kwa alipopelekwa pale akatibiwa, alipotibiwa baadaye akawa anaendelea vizuri. Sasa mganga akamwambia kwamba mama, inabidi wewe uende umwache binti yako hapa, kuna dawa za kutumia, alafu utakuja kumfuata. Kwa hiyo wakati ametoa hayo maelekezo, kumbe mganga tayari alikuwa ameshampenda mama yangu. Na sasa huyo mganga wakati wanawake wanne ambao mimi nimewaona, lakini kwa historia kuna wengine huko nyuma walikuwako. Kwa hiyo mamangu akabaki pale. Wakati mama anakuja kuona binti yake anaendeleaje, tayari anakuta ni mjamzito wa mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo basi wakaendelea kuishi pale, na mama anafika pale anapewa maelekezo. Basi ikabidi wazazi wajue kwamba ni mke wa mganga, wakamwacha hapo. Sasa na kwa Asili ya kwao kwamba walikuwa ni Roma, lakini ni wale wanajiita Roma lakini hawashiriki chochote. Basi kwa hiyo mama ndio akazaa mtoto wake wa kwanza kwa mganga, na hajawahi kuzaa kwingine, ina maana hapo ndio ilikuwa ndio mume wake wa kwanza.
Wa mganga.
Kwa hiyo akazaa mtoto wake wa kwanza ambaye ni dada yangu, akaja akazaa mimi mtoto wa pili, akaja wa tatu akafariki, akaja wa nne anayenifuata ambaye ni wa kike, alafu akaja wa tano wa kiume.
Na watoto hao wote ni wa mganga
Yes. Wote ni watoto wa mganga.
isipokuwa wewe.
No, hata mimi ni mtoto wa mganga, ndio mtoto wake wa pili.
Ehe.
Yes. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa pili wa mganga. Kwa hiyo sasa baada ya hapo mimi ndio napata fahamu babangu ni mganga. Siku moja nakumbuka kabla sijaanza kusoma shule, unajua watu kidogo zamani ulikuwa huwezi kusoma mpaka upime mkono. Kwa hiyo nilikuwa nikipelekwa shule napima mkono, naambiwa, na babangu alikuwa anakaa, unajua waganga yeye wanakaa mbali kidogo na mji. Kwa hiyo palikuwa na umbali sana. Unaweza ukatembea kutoka mahali tulipo kufika mjini ni masaa mawili. Huko ndo tunakopata mahitaji ya shule, mahitaji yote ya mashine, la sivyo mtwange, ayo mahindi na mchekeche, au muyakoboe alafu muyasage kwenye mawe. Sawa. Kwa hiyo babangu pale alikuwa akitibia watu. Sasa siku moja alikuja mamangu mkubwa, alikuwa anaishi Tanga Muheza zamani sana. Alipokuja mamangu mkubwa, sijajua ni kitu gani, lakini nilitamani kuondoka naye. Sasa wakati mama anamsindikiza mama mkubwa anaondoka kurudi kijijini kwa bibi ili ajiandae kurudi Tanga kwa mume wake, mimi kitendo cha kusindikiza nikawa nimetangulia mbele. Mama ananiambia rudi, nikamwambia sirudi, naenda na mama mkubwa. Nilikuwa nampenda sana. Basi kwa hiyo mama mkubwa akanichukua, tukaenda zetu Tanga. Tumekaa kule Tanga, kwa bahati mbaya mamangu mkubwa akaja akafariki. Alipofariki mimi nilimkuta bibi tu mzaa mama, lakini babu sikumkuta. Kwa hiyo bibi akaja msibani wakazika. Baada ya hapo mimi ikabidi nifanye nini sasa, nirudi na bibi Mbeya. Kwa hiyo niliporudi Mbeya, ina maana moja kwa moja bibi akanipeleka sasa nyumbani kwa mama yangu na baba yangu, na sijaanza shule bado. Kwa hiyo lakini nikiwa Tanga sasa ndo nilianza kwenda kanisani Roma. Nilikuwa naona raha ile Sunday school, watoto kuimba, kucheza nani, na mimi nilikuwa napenda sana kuimba sana. Kwa hiyo sasa nimerudi kwa baba, nilikuja nikaugua. Nimemkuta baba yuko katika mazingira haya hayo, na pale baba wagonjwa walikuwa wanakuja mpaka anawatibia, na wengine walikuwa wanalala hapo. Kwa hiyo kulikuwa na wagonjwa wengi sana, wakija wanagaiwa, mwingine anakaa kwa bi mkubwa huyu wa kwanza, mwingine huyu wa katikati, mwingine huyu wa tatu, na mamangu wa nne. Sasa wakati nimefika niliugua. Niliugua sana. Nilipougua baba alinipa dawa, akampa mama kwamba hiyo dawa wakailoweka kwenye maji, kwenye beseni, kwenye makarai. Zamani tulikuwa tunatumia makarai. Akaroweka kwenye hilo karai. Alipoloweka alafu ikakaa kwenye jua hapo, ilipopata ile sijui ndo kwamba ijichanganye, nikaenda nikaogeshwa. Nilipoogeshwa na majani fulani wanaitaga mavumbazi sijui, wakaniogesha. Waliponiogesha, wakati napatapata hiyo afya, nilikuja kufanyiwa kitendo ambacho sasa sikisahau. Baba alituma kaka zangu wakaenda kukata mgomba ambao haujazaa. Wakaukata, walipoukata wakatoa hayo matawi yote. Alafu wakauchimbia shimo, wakausimika tena kana kwamba umeota. Alafu ukaenda ule mgomba ukatobolewa katikati. Kama maiki wakatoboa hapa katikati, pakawa na shimo. Sasa walipotoboa wakatafuta kitu kwamba ambacho kinaweza kupitisha hiyo kitu mtiririko. Kwa hiyo kikakaa hivi, na maana wakimimina kitu kinakuja kinamiminika kwenye kinywa changu. Kwa hiyo kilicholetwa pale ilikuwa ni damu. Na hii damu ni ya mnyama, alikuwa amechinjwa mbuzi. Kwa hiyo ile damu walikuwa wanamiminia upande huu, mimi huku nimekinga mdomo. Wakati huo baba akiwa anazungumza ya kwake. Kwa hiyo nikakinga, ile damu ikaingia. Ilipoingia basi ule mgomba ukatolewa ukawekwa pembeni. Baada ya hapo maisha yakaendelea. Sasa kabla sijaanza shule, kwa hiyo ikatokea sasa dadangu mkubwa ambaye yeye sasa alikuwa yuko mjini na tayari ameolewa na ostaz.
Akaja akanambia huyu Rehema niende naye akaanze shule, nikakae naye. Na dadangu alibahatika tu mtoto mmoja naye akiwa kwenye ukewenza. Kwa hiyo nikachukuliwa nikaenda kuanza darasa la kwanza. Nimeanza darasa la kwanza, la pili babangu akafariki.
Huyo mganga sasa.
Huyo mganga sasa akaugua akafariki tukiwa darasa la pili. Basi alipofariki, ina maana sasa kwamba kulikuwa na mifugo hapo, kulikuwa na mbuzi, kulikuwa na kondoo, kulikuwa na ng'ombe, kila mtoto alipewa. Lakini baba yangu katika hali ya uganga, nilichokuwa namuonaga jioni, anaweza akawasha moto hapo uwanjani. Alikuwa na tabia maziwa asubuhi anaweza uza, lakini ya jioni wala anakunywa watoto wake. Na alikuwa ni mzee fulani ambaye hataki watoto watengane au wake zake watengane. Kwamba mwanamke unapika chakula pale, unapika huku, unapika, kila mtu anapika nyumbani kwake, lakini ni marufuku kula na watoto wako pale ndani. Unapopika hakikisha hata kama huna mtoto wa kiume, hakikisha unapakua sahani ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Alafu wewe unaenda kukaa. Kwa hiyo wale wakina mama walikuwa wanakaa wanne sahani yao, wanakaa hapo kwa pamoja, na watoto wa kiume wanakaa pamoja bila kujali ni mtoto wa nani, na wa kike wanakaa hivyo. Kwa hiyo jioni alikuwa na tabia ya kuchemsha maziwa. Akichemsha yale maziwa, kila mtoto anakuja anampa kikombe kikombe kikombe, tunakunywa baada ya kuchemsha. Lakini pia kule kwetu kuna pombe inaitwa uranzi. Siku zingine baada ya kupewa maziwa tunapewa uranzi. Kila mtoto kikombe. Alafu anatoa player. Unajua zile player zamani, anaweka santuli hapo, kwa anaweka mziki tunacheza. Sasa kama mkishapewa kikombe cha ulanzi kile, mnawekewa mziki. Kila mtu kikombe. Kwa hiyo alikuwa na mianzi ya kwake hapo. Kwa hiyo tunakunywa, tunawekewa zile santuli za zamani. Unaona? Ile ya baba mdogo anatesa sijui nini, tukaa tunacheza hapo, zile santuli anaweka hapo, tunacheza kwenye hizo player. Sasa alikuwa na hiyo tabia, alikuwa anapenda kitendo cha kukusanya watoto. Sasa nilipoenda kusoma ndo mpaka amefariki, nikawa naendelea kuishi kwa yule dada yangu. Lakini tangia nimetoka hapo sikuwahi kuruhusiwa sasa kukutana na mamangu mzazi. Na dadangu alikuwa anasema uwezekani kwenda kwa mamako mzazi. Kwa tangia tumemzika baba, nikawa naishi maisha ya kutokutana na mama, na hayuko mbali, lakini nilikuwa nakatazwa kwenda. Nilipofika darasa la 5 nilikuwa nasikia naumia, na kipindi hicho mimi nasoma ada ilikuwa shilingi 1000, lakini kuipata ilikuwa ni ngumu. Na dadangu alikuwa na biashara ya kupika sambusa, maandazi, vitumbua na ile mikate ya mchele. Kwa hiyo sasa ilikuwa lazima, kuna wakati siendi shuleni, naenda shamba kwa wiki nzima, na kuna wakati natakiwa nifanye hii biashara ya vitumbua ili nipate ada. Kwa hiyo niliishi mazingira fulani magumu kwa wakati ule, lakini kwa sasa hivi naona nilifundishwa kwa sababu naweza ishi mazingira yoyote. Lakini kwa wakati ule nikiwa mtoto nilikuwa naona ni mateso sana. Kwa hiyo nikawa namkumbuka mamangu mzazi. Pale kulikuwa na watu lakini walikuwa wakubwa kwangu wote. Kwa hiyo mimi nikirudi asubuhi, nikiamka asubuhi siondoki mpaka niwe nimefyagia na kuosha vyombo. Alafu waza ni familia. Alafu naondoka shuleni. Nikifika shuleni nishabeba nani vitumbua. Kwa hiyo akili yangu yote ni vitumbua viishe. Kwa hiyo ninauza vitumbua, saa 4 sirudi nyumbani, narudi nyumbani mchana, na huo mchana nikirudi naambiwa haya pika pale, napika nakula, naenda shuleni. Na sasa wakati mwingine nilikuwa nalia kwa sababu sijui kupika, lakini dadangu ndo alikuwa ananifundisha namna hiyo. Sasa siku moja nikiwa darasa la 5, saa 4 tumetoka mapumziko. Kuna wakina dada pale, mama zao walikuwa wanakuja kufanya biashara mashuleni, vitafunwa nini, miogo, sijui kitu gani. Sasa mimi nilikuwa naumia kuona wenzangu wako na wazazi wao na mimi niko na dadangu. Na kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza. Kwa hiyo nikasikia kuwaza mpaka nikalia sana. Sasa walipokuja ndugu na marafiki zangu wale, wakawa wananiuliza, Rehema unalia nini? Nikadanganya kwa sababu huo muda saa 4 nilijitenga peke yangu. Nikadanganya nikasema hivi, kuna mtu nimekutana naye hapa uwanjani, ameniambia mamangu amefariki. Kwa hiyo nikalia sana, wakanichukua wakanipeleka kwa mwalimu. Wakasema Rehema eti amepewa taarifa ya msiba, eti mamake amefariki. Wewe Rehema kweli? Nikasema ndio, kuna mtu amenikuta hapa akaniambia. Wewe unakaa na nani? Nikamwambia na dada yangu. Wakasema hebu mpeleke nyumbani. Wale rafiki zangu wote wawili wakanisindikiza mpaka nyumbani.
Ilikuwa tu ni target kwamba niruhusiwa kwenda kumuona mamangu mzazi. Sasa nimefika nyumbani, dada aniulize unalilia nini? Wenzangu wakawa wanamueleza. Dada alinijibu kitu kimoja tu, akaniambia huko ulikolalia sisi ndo tulikoamkia. Akasema mwacheni hapa. Kwa kile kitendo cha marafiki zangu kuondoka, nilipata adhabu. Nikapigwa kwamba wewe unatengeneza mazingira ya kwenda kwa mama yako na hautoenda. Na kweli nilikuwa natengeneza hayo mazingira. Basi kwa nikaendelea kuishi hayo maisha ya namna hiyo. Imefika tamati namaliza darasa la 7, ndo nikaambiwa kwamba sasa wewe, sisi hatuna uwezo wa kuendelea kufanya nini? Kukusomesha. Lakini kuna mtoto wa shehe hapa msikitini. Na huyu mtoto wa shehe hapa msikitini unatakiwa wewe ndo akuoe. Mimi nikasema hapana. Kwa sababu gani? Mimi habari ya Uislamu kusema kweli tangia mwanzo nilikuwa haiko ndani. Sawa, nimekaa pale kwa shemeji yangu ni swala 5 na nilikuwa napigwa sana kwenda madrasa, lakini mpaka leo hata sielewaki. Ila nilikuwa nasifiwa katika kuandika yale maneno, ila kusoma siwezi. Lakini kitu kingine nilikuwa napenda kuimba zile kaswida. Wakialikwa kwenda mimi nilikuwa napenda kwenda sana. Lakini kwamba huwa wakiwa msikitini wanasali mimi sijui. Kwa hiyo nilipigwa sana kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo nikaambiwa lazima niolewe. Mimi nikasema hapana, siwezi kuolewa. Kwa hiyo nilichokuwa nawaza kwamba ni kutoroka. Sasa sina hela, sina nini, nafanyaje? Nikaenda kwa rafiki yangu cha kwanza, wakanambia kama utakataa kuolewa na ukitaka kuondoka hapa, na wao walikuwa wanawaza kwamba nataka kwenda kwa mama. Na mimi sasa kwa mama tayari dila nishapoteza. Sio mbali lakini sijui ni wapi. Sasa nikatoka. Nilipotoka nikaenda kwa rafiki yangu. Tukaenda kumsaidia mama mmoja kazi. Nikapata hela. Nilipopata hela nikamwazima nguo rafiki yangu. Unajua usichana tulikuwa tunazimana nguo. Nikamwambia rafiki yangu niazime nguo fulani naipendaga, akanipa. Aliponipa nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikavua ile ambayo nilikuwa nimevaa, kwa sababu simeambiwa niache zote. Kwa hiyo nikavaa ile ndio ya azima. Nikaondoka. Nikaondoka hapo Usangu nikaenda Mbeya mjini. Afu sijui naenda kwa nani. Nilipofika, nimefika stand. Watu wanajua stand ya zamani. Nilipofika nikakutana na kijana mmoja ana banda la chips. Nikamwambia mimi nayatafuta kazi. Akaniambia unatafuta kazi? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa hapa kazi wewe utapata wapi? Na kipindi hicho sasa zamani kazi za ndani ilikuwa ni nyingi kwa sababu watu wakitaka mfanyakazi wanaenda stand. Mpaka hizi Tazara hizi. Kwa yule kijana, si unajua mambo ya vijana, akawa amenipenda baada ya kunitafutia kazi. Akanambia twende hapa kibandani. Akanipa chipsi, nikala. Nikawa nimebaki pale, akawa ananiambia subiri, nimeshaongea na mtu atakuja. Na kipindi hicho unajua hamna simu. Basi nikakaa hapo, jioni akanambia twende. Sasa mimi naenda wapi usiku? Ilikuwa hamna namna.
Changamoto.
Ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo siwezi kwenda kokote. Basi nikaenda kwa yule kijana. Nasema kwa kweli atukuzwe huyu Mungu, mimi sijui.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.